Na mtazamaji, maadhimisho ya siku ya wafanyikazi yakiendelea katika bustani la Uhuru. Katika hafla hiyo iliyoandaliwa jijini Nairobi na kuhudhuriwa na viongozi wakuu katika taifa hili la Kenya, akiwemo Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, Gavana Sakaja, Katibu Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi, Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses Wetangula, miongoni mwa wabunge wengine, huku timu ya mrengo wa Azimio la Umoja haikuwepo na kiongozi yoyote yule wa nafasi za juu, kipindi ambapo mbunge Jalas ama maarufu kama Jalango kuonekana katika hafla hiyo iliyokuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, imeweza kuibua hisia kuwa aliweza kupewa ushindi wake katika ubunge wa Lang'ata na tiketi ya Orange Democratic Movement, chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe mengi zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, uwepo wa MP Jalas katika hafla hii ya siku ya leo kwa kweli imeweza kudhihirisha na kuweka wazi ya kwamba nia yake kubwa ni kusaidia watu ama wakazi wa Lang'ata, kinyume na idadi kubwa ya watu walivyokuwa wakitarajia ya kwamba Mheshimiwa Jalas kuwa na ukaribu na Mheshimiwa Rais William Ruto ni tamaa ya uongozi wa hali ya juu, bali imeweza kuonekana ni kwa manufaa ya watu wa Lang'ata na sio kwa manufaa yake binafsi. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu ushirikiano huu ambao Jalas anazidi kuonyesha kati yake yeye pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto, kinyume na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.